E Baba Mungu mtakatifu, uketiye mbinguni kwenye kiti chako cha enzi kilichoinuka, tazama na kuja mbele zako e Bwana, nikimleta mtumishi wako mbele zako, naomba ukamponye katika ugonjwa wake e Baba. Natubu mbele zako mfalme amani, ukamrehemu mtumishi wako pale alipoenenda kinyume na mapenzi yako e mfalme amani, na ubaya huu ukampata e Bwana, ukamrehemu, ukamtakase kwa damu yako ya thamani. Nenda ukaachilie uzima ndani yake e Bwana, ukamtazame mtumishi wako mfalme amani. Tazama, wapo watu ambao wanahitaji huduma kutoka kwake e Bwana, nenda ukamponye katika ugonjwa wake ili aweze kuwa salama, aweze kuanza kuifanya kazi yako e Bwana kwa uaminifu. Tazama, huyo ni mtumishi wako mfalme amani, na mkabidhi mbele zako e Bwana. Naenda kinyume na kila hila za adui, na vunja kila mitego ya adui, na haribu kila vifungo, kila uganga, kila uchawi, nguvu zote za giza na ziharibu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Hakuna uganga wala uchawi utakaosimama juu ya mtumishi wako. Na haribu kila roho za magonjwa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Natamka uzima juu ya mtumishi wako, natamka ushindi juu ya mtumishi wako katika jina la Yesu Kristo. Roho za mizimu hazina nafasi, nguvu za giza hazina nafasi, roho za kipepo, majini ya uharibifu hayo tunayapiga kwa jina la Yesu Kristo. Na haribu kila mishale ya adui, kila uchawi, kila uganga na uteketeza kwa moto katika jina la Yesu Kristo. Babu, kamtazame mtumishi wako, nenda kamponye mfalme amani, ili aweze kuendelea kuifanya kazi yako e Bwana. Huyo ni mtumishi wako mfalme amani. Wapo ambao wanaohitaji huduma kutoka kwake e mfalme amani, ukamwezesha aweze kuifanya kazi yako tena. Asante mfalme amani, kwa maana umekwisha kutenda, umekwisha kufanya. Masikio yako si mazito wala usiweze kusikia maombi haya. Mkono wako si mfupi wala usiweze kumponya, kumfikia pale alipo, na umekwisha kutenda na kufanya. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi uishiye na kutawala daima na milele. Amen.
Nisamehe, nakuomba unisamehe.
Da. Ngoja nikaa hapa nisubiri atakayepita nimuulize kama ameona mdogo wake kachungaji. Katoto hujambo?
Sijambo, shikamoo.
Marahaba, naenda wapi?
He, we kaka, ni kazi yako kujua kila mtu anapoelekea, umekosa kazi.
Yaani vitoto vya 2000 ni shida tupu.
Tatizo liko wapi kati ya vitoto vya 2000 na nyie majanzi? Kuna tatizo hapa?
Ngoja niamke niendelee na safari yangu.
Jamani, kwani mimi nina kosa gani kwa Mungu? Mbona majaribu kwangu tu? Kwani mimi kosa langu ni kumpenda mtumishi? Au kwa kuwa niliingiwa na tamaa, sikumpenda kwa njia sahihi? Maana ukuu wa Mungu hauchanganywi na nguvu za giza. Ngoja nijaribu kumtafuta, yaani kama tampata.
Si.
Namba unayopiga haipokelewi. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Mbona hapokei?
The number you are calling does not answer.
Atakuwa wapi mtumishi? Sasa atakuwa kaenda wapi? Ngoja ninyanyuke nikamtafuta.
Mara ngapi na kukosea Mungu wangu?
Dada, mambo?
Poa, shikamoo dada.
Marahaba, kwema mdogo wangu?
Kwema, sijui wewe.
Mi salama. Eti samahani mdogo wangu. Hivi umenionea kaka mmoja hivi ni mrefu ila haoni.
Hapana, kwa kweli. Labda ungejaribu kuulizia huko mbele unapoelekea, unaweza kupata msaada zaidi.
Basi sawa mdogo wangu, asante.
Aya, lakini pole sana dada.
Asante.
Aya.
Halo.
Hey, halo.
Habari za huko?
Safi kaka, kwema?
Kwema kabisa, mnaendeleaje huko?
Bana kutoka safi bana, kwema rafiki yangu bana.
Ah, kwema sana. Irene hajambo?
Irene hajambo, tunamshukuru Mungu.
Ndio.
Hapa kwetu wote wazima.
Ndio.
Leta kaka habari.
Sasa.
Naam.
Kuna ndugu yangu hapa ana changamoto hapa.
Changamoto?
Naona anaumwa sijui hata ugonjwa gani, maana nahisi hata sielewi ni ugonjwa gani.
Aha, sasa ngoja nimpigie mtumishi wa Mungu.
Ndio. Ndio.
Aje muombee mara moja.
Aha.
Ehe.
Sawa sawa. Una ndugu yako mtumishi?
Ndio eh.
Una ndugu yako mtumishi?
Na ndugu mtumishi wa Mungu, tena mtumishi mzuri kabisa wa Mungu.
Aha.
Aha, sawa sawa.
Basi ni jambo jema.
Haya kaka, haina shida.
Haya sawa, basi uwe na siku njema.
Nawe pia Mungu akulinde.
Haya.
Haya haya.
Haya, salimia yeye.
Amina amina. Haya. Haya Irene?
Abe baba.
Njoo mara moja binti yangu.
Shikamoo baba.
Marahaba, jambo.
Sijambo.
Naomba niletee viatu mara moja, nataka nitoke mara moja.
Sawa baba. Hivi hapa baba.
Haya, asante.
Baba, kwani unaenda wapi?
Nataka niende kwa babako mdogo mara moja. Sijamuona siku nyingi.
Sawa baba, utamsalimia.
Asante.
Aya, alafu mwambie nimemmisi sana.
Asante.
Aya.
Haya. Baki salama eh?
Aya baba.
Haya.
Aya, umeona nipata hadi nyumbani, unaweza kuniambia umekuja kufanya nini hapa?
Hapana kaka, mimi sijaja kwa ubaya na wala si mimi niliyehusika.
Hivi unajielewa kile unachoongea? Kwa hiyo kama uhusiki, unaweza kuniambia nani kahusika sasa?
Mimi sijui kweli na wala siwezi kufanya hivyo, maana nampenda sana mtumishi.
Kwa hiyo kumbe mkipenda mnaroga hadi watumishi na kuwapoteza kabisa wasionekane.
Ee Mungu, saidia mimi juu ya hili jaribu.
Kama unampenda mtumishi na uhusiki na lolote, unaweza kuniambia umekuja na wazo gani?
Mimi nimekuja na wazo Kamtafute na pia tumuombee.
Sikia, kasipopatikana kachungaji, mtanijua mimi nani.
Mara ngapi ninapotea Mungu wangu, wanitafuta njia nirejee. Wakati mwingine natenda dhambi kwa makusudi, nikijua kuwa